Usijaribu kuona kawaida kitendo cha ndoa kuvunja heshima ya mabinti kama unavyotaka, kwa sababu una nguvu za kiume, ni kijana handsome, una six pack, una hela, una kibajaji chako hapo, kigari chako hapo.
Ndiyo.
Heshimu
Heshimu.
hawa mabinti, nao ni binadamu.
Ndiyo.
Wanapogonganishwa wanaumia.
Kabisa.
Mwanaume mwenye akili timamu ni yule anayeweza kutulia na mwanamke na kumtimizia mahitaji yake.
Amina.
Ukiona mtu anarukaruka nje, ujue kwanza hajakamilika.
Kabisa.
Kwa sababu mwanaume aliyekamilika anadili na mke wake namna ya kutuliza joto lililoko kwenye mwili wake tu, anahangaika naye usiku na mchana atulie.
Ndiyo. Amina. Amen.
Huyu anayechovya chovya kama tonge la mgali kwenye mchuzi hajakamilika.
Ehe. Kabisa.
Mwili wa binadamu ni kitu cha kuheshimika.
Kabisa.
Kama vile unavyoiogopa maiti, ogopa binadamu hata kama anahema.
Ndiyo. Ogopa.
Ni mume wake wa ndoa, lakini akiona amekata roho akamshika Baba Adija, amekauka kama kisiki,
Kimya.
na kuuliza Alfonsi, kimya, anatikisa kidogo, ananyanyua, anashika moyo wa baridi.
Kimya. Kimya.
Sasa nakwambia Baba Alfonsi,
Mbio.
anaruka kitandani, anaenda kuita majirani, anaanza kuonesha kwa mbali, huyu hapo. Hawezi tena kusogelea, maiti imeshatisha.
Kabisa.
Nini kinachotokea? Mwili huu sio kitu cha kuchezea.
Ndiyo.
Unavyonyanyua mkono unamwambia fanya hivi, anafanya, fanya hivi, anafanya, na hivi anafanya. Kuna siku akifanya hivi hatoki, anakukaukia mabegani,
Pale pale.
utakiona cha moto.
Lazima ukione.